Tosakaya. Unifinyange Yesu. Lika sakaperia. Mandoria edia makaya. Peribo shakataya. Antonia ikaterio. Shantaya baikata. Shakapaya tu. Yesu nifanye. Wakikutazama ekobisa mantoria, wakuone wewe Jehova. Shakayataya eko sikateria makobi ya mento saka. Jesus, Jesus, Wala mashakateria Elika sedia mantoria Laba basika elia mando. Jesus Christ. Mwambie Bwana nitakase. Mwambie Bwana nioshe, niko mbele zako. Rika shanta rabasia. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu.
Na maisha Bwana Yesu, nitakase, nioshe, nisafishe damu yako, takasa moyo, finyanga moyo jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, unitakase, unioshe, unisafishe kwa damu yako. Takasa moyo wangu, finyanga moyo wangu kwa jina la Yesu. Lako linasema ya kwamba moyo huwa mdanganyifu sana, tena na ugonjwa wa kutisha.
Lako linasema kwamba moyo mdanganyifu sana, tena na ugonjwa wa kutisha.
Ee Bwana, gusa moyo wangu, takasa moyo wangu, finyanga moyo wangu, niumbie moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa kusikia, moyo unaotetemeka unaposikia neno lako Bwana.
Ee Bwana,
Asubuhi ya leo nimeingia katika malango ya hema lako. Yesu, gusa maisha yangu yabadilike, ukanitakase, ukanioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vifungo iliyokamata maisha yangu kwa sababu ya malango ya dhambi, ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo nikawe huru kwa jina la Yesu. Takasa moyo wangu, takasa roho yangu, takasa fikira zangu, takasa nafsi yangu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana niguse asubuhi ya leo. Lama shanta rabasika peria rina mama saka ende borikaya ende rebobozika kablanda mamasika ikoberira mama yanda shantarika sakateria ikobisa rabahande leko koberia makamento ikateria mento rika saira banteria manda karika teribo saira bante ikablanka madia manto kosaira bante rika parika tebra manta kabadia lantorika kamento sakayaba ekobiza makablanta ishata kablade makabela la kobe beke bela banta ikashanta rika belaba yandoria mento ikabledia makabenta edia makabladia ikakapadia itelebosika tedia makabento lampa ilabasika teria ikobedia makablento to elima ma zikateria zikateria zikamento zikablanta kapadia manto koria shata kapayantoria. Wewe kuja na sadaka yako zaka sogea mbele. Rima mashanta rabasia. Sadaka malimbuko sogea mbele. Sadaka zaka kimbia mbele. Manda rabasika terima mando koria. Ribo shanta rikataya. Jesus mighty God. Wewe kuja na sadaka ya kawaida ya ibada. Mwambie Bwana, pokea sadaka yangu. Ukaitakabari sadaka hii. Hiyo ipate kibali mbele zako e Bwana. Ora mashanta rabaikataya. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wameonyesha uaminifu mbele zako, wamekuwa tayari Bwana, wamekuja na sadaka nyumbani mwako.
Wamekuja na sadaka za ibada, wamekuja na sadaka za zaka, malimbuko Bwana, katika jina la Yesu. Wengine nadhiri, wengine ni shukrani. Nami nasimama kama mtumishi katika hii madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai, nauliza baraka juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, umesema tulete zaka kamili ghalani ili kiwe na chakula cha kutosha. Na umesema Yesu utabariki, utafungua malango ya mbingu, e Mungu, katika jina la Yesu. I declare open heaven. I declare open heaven. Natangaza mbingu zilizo wazi juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea yule adui anayeharibu roho ya uharibifu wa adui shetani haina mamlaka juu yao katika jina la Yesu aliye hai. I command by power in Jesus mighty name. Asante Bwana kwa sadaka za ibada. Zipokee Bwana ukazibariki na kuzitakabali katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Shangilie Yesu kwa makofi mengi kabisa. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi kabisa. Mungu akubariki sana. Chukua nafasi yako. Kama una haja ya kaa nyuma basi sogea mbele kabisa. Kama una haja ya kaa nyuma basi sogea mbele. Kama una haja ya kaa nyuma basi sogea mbele. Nataka tuwe muda mzuri hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na ikawe baraka sasa asubuhi hii. Unaweza kusogea mbele, kiti cha mbele sio wazi. Nitumie nafasi hii karibisha wageni wote, karibu sana nyumbani mwa Mungu. Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia asubuhi hii. Haleluya. Na hii nikaribishe, kama kuna mtu ana shuhuda angependa kumshukuru Mungu kwa dakika mbili tatu, basi nitoe fursa hii kwa ajili ya wewe ambao umekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kama nilivyotangaza, watu wa Dutwa wanaendelea kusalia Dutwa, kwa hiyo wao wanarudia Dutwa na hawaji huku sasa hivi. Kwa hiyo watabakia Dutwa, lakini watakuwa wanakuja huku kila mara moja kwa mwezi. So ibada moja mwisho wa mwezi tutakuwa tunaungana watu wa Dutwa mahali hapa na maeneo mengine. Lakini kwa sisi hapa tutakuwa tunaendelea mahali hapa. Na ndio maana unaona Mwinjilisti Kibona tuko naye hapa, yeye yuko Dutwa kwa ajili ya huduma kule Dutwa. Bwana asifiwe. Ndio ongezeko lenyewe hilo ambalo tulisema mwaka huu tayari tumeanza kuongezeka tayari. So mshangilie Yesu kwa makofi. Unaweza kugeuka kuangalia huku mbele, ukaangalia watu, ukaangalia kule kabisa. Tusaidie microphone nyingine moja. Tuko live YouTube lakini sauti yetu na changamoto. Nimekuwa nimeketi hapa muda mrefu nikijaribu kufanya setting. Kwa hiyo mnaotufuatia YouTube tuwe radhi, tunajua next week hapa atakuwa vizuri sana. Karibu sana, mpe beki atuambie kwa ufupi nini Mungu amefanya na anamshukuru Mungu kwa ajili ya nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu. Siku ya Alhamisi wiki iliyopita mchungaji alipiga simu akakuta mtoto wangu anaumwa sana, na hasa zinamsumbua.
Alikuwa na answers.
Mchungaji alimwombea akiwa nyumbani, akaniambia nije siku ya Ijumaa wiki ile iliyopita.
Yes.
Nilimleta hapa
Na Ijumaa alipokuja kuta mchungaji hayupo.
kwa yupo mchungaji, alikuwepo Kibona. Nikamleta hapa akaombewa, akasema mama, nimepata nguvu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa anaendelea na shule, japo changamoto haziwezi kuisha kwa mara moja, lakini namshukuru Mungu sana, mtoto wangu anaendelea vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wake alikuwa na asas na tulimwombea kwa simu, lakini akaja kanisani akaombewa hapa. Anaendelea vizuri. Niwaambie kitu, asas, magonjwa yote ni roho. All disease are spirit. Inategemea leo namna gani unasimama na Mungu na imani, kemea hiyo roho itoke. Kwa tayari Bwana amemponya binti yako, wala usiwe na wasiwasi. Bwana atazidi kumponya na kuweka huru kabisa. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya huyo binti ambaye Mungu amemponya. Amen. Karibu sana.
Shalom kanisa. Niko mahali hapa kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka kwa namna na jinsi ambavyo anasema nami katika maisha yangu.
Amen. Yeye ana mambo mengi sana. Anasema Mungu, najua moyo wangu, najua maisha yangu. Nimekuja kutolea sadaka ya shukrani. Mungu akubariki sana. Bwana azidi kupigania na kuonekania katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nashukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ndoto mbaya.
Alikuwa anasumbuliwa na ndoto mbaya.
Ilikuwa nikiota ndoto labda usingizini napigana, ndo asubuhi nikiamka ndoa yangu inakaa kuharibika kabisa.
Rudia hapo vizuri.
Ukiota usiku unapigana, asubuhi inakuwaje?
Unatokea tu ugomvi kwenye ndoa yangu, baina yangu na mume wangu. Imechukua hiyo ndoa yangu ilikuwa ni changa sana, nilikuwa nikija hapa na nakosa hata kuomba, nalia tu.
Analia tu, analia ndoa yake.
Amina. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi ndoto mbaya sizioni tena, Mungu amefanya. Pia nashukuru Mungu nimefungua biashara, nimefungua stationery na wiki kama 3, lakini namshukuru Mungu nimepata wateja. Kuna wakati sijui hata wanatoka wapi, lakini nimepata wateja wengi sana.
Hajui hata anatoka wapi, Bwana anakuonekania lakini.
Amen.
Station yako iko wapi?
Iko Somanda mnarani, karibu na mnara.
Somanda sehemu gani hapo? Somanda karibu na mnara, ana stationery, daftari, kalamu, vyote vile, nenda pale. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nakupa sifa na heshima. Asante Mungu kwa uaminifu wako, na asante Bwana kwa muda mzuri uliochagua. Kwa matuwe hapa Bwana, tusikie neno lako Mungu kwa ajili ya kutujenga na kupeleka hatua nyingine. Inua mioyo ya watu Bwana iliyozimia, roho za watu ambao zimeinama. Bwana ukasiliwe tena katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana asifiwe. Leo nizungumze kwa habari ya kuishinda roho ya hofu na woga. Kuishinda roho ya hofu na woga. Nataka nizungumze kwa habari ya kushinda roho ya hofu na woga. Overcoming the spirit of fear. Nataka nizungumze kwa masaa machache sana, kwa dakika chache kama dakika 60 hivi, juu ya kushinda roho ya hofu na woga. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili 1:7. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Nataka nizungumze kwa habari ya kushinda roho ya hofu na woga. 2 Timothy 1:7. Maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Nataka nipige mstari pale aliposema bali Mungu hakutupa roho ya woga. Neno roho ya woga, pigia mstari hapo. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. The spirit of timidity or the spirit of fear. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Nataka upigie kwa mstari roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetendea haya kutoa katika nchi ya Misri? Neno hili si neno tunakwambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Nataka nifundishe juu ya roho ya woga, kushinda roho ya woga na roho ya hofu. Roho ya hofu ni nini? Roho ya hofu ni hali inayosababisha mtu kuishi katika woga, wasiwasi au mashaka kiasi cha kumzuia kutembea katika imani na mapenzi ya Mungu. Roho ya hofu ni hali inayosababisha mtu kuishi katika woga, hali inayosababisha mtu kuishi katika woga, katika mashaka na kutoamini, kiasi cha kupelekea kushindwa kuamini au kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ni hali inayosababisha mtu kuishi katika woga, katika wasiwasi, katika mashaka na kutoamini, kiasi cha kutembea katika nje ya mapenzi ya Mungu. Roho ya hofu au kuogopa inazuia watu kusonga mbele, inazuia watu kuenda kwenye hatima zao ambazo Mungu amezikusudia. Na wakati nilikuwa nachangamka, akaniambia nizungumze kwa habari ya kushinda roho ya hofu. Watu wengi wamekwama kwenye maisha sio kwa sababu hawana uwezo, Na sio kwa sababu Mungu ameshindwa kuwasaidia, lakini kwa sababu ya roho ya hofu ndani yao. Ndani yao wamejaa hofu, wamejaa mashaka na kutoamini. Sasa maandiko yanasema Timotheo wa pili 1:7 ya kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, roho ya woga, bali alitupa roho ya upendo. Kwa hata Roho Mtakatifu inaye ndani sio roho ya mashaka. Yesu na Baba yetu wa mbinguni hajawahi kutupa roho ya mashaka na hofu. Kwa kama umeokoka, moja ya vitu vya kupigana navyo kwa nguvu zote ni kuhakikisha unashinda roho ya hofu ndani yako, unashinda roho ya mashaka ndani yako, unashinda roho ya kutoamini ndani yako. Why? Ni kwa sababu hatukupewa roho ya mashaka, hatukupewa roho ya hofu. Watu wengi wameishi maisha wanaishi leo ya chini kabisa kwa sababu ya roho ya hofu. Na ndaonyesha tunakwenda mitihani mingi kwenye maisha watu wameshindwa kuishinda kwa sababu ya roho ya mashaka na hofu na kutoamini kwenye maisha yao. Roho ya kuogopa, hofu na kuogopa. Bwana asifiwe. Mmoja amewahi kusema, nadhani ni Franklin Roosevelt, rais wa Marekani anaitwa Franklin Roosevelt, ameisema the only thing to fear is fear itself. Kitu pekee cha kuogopa kwenye maisha ni hofu yenyewe, au ni kuogopa kwenyewe. Kwa lugha nyepesi kwenye maisha, kitu pekee cha kuogopa ni kuogopa kuogopa. Kwa alisema the only thing to fear is fear itself. Kwa sababu roho ya hofu imewatenga watu mbali na Mungu, imewatenga watu mbali na hatima, imewatenga watu mbali na uchumi mzuri, imewatenga watu mbali na kuanza kuogopa. Bwana asifiwe. Kwa Roosevelt anasema the only thing to fear is fear itself. Kitu pekee cha kuogopa kwenye maisha ni hofu yenyewe. Yaani ogopa kuogopa. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wamekuwa ni watu wa eneo ya mikuu wasiogopa. Watu waliofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wameweka kando kuogopa. Bwana asifiwe. Hey. Kwa hiyo ukihitaji kuwa mkuu, ukihitaji kufika mbali kwenye maisha, kwenye career yoyote, iwe career ya injili, iwe career ya biashara, iwe career ya nini, yote hiyo, kitu cha kwanza unahitaji kuweka pembeni kuogopa. Put fear aside. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani, haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani, as long as una hofu na woga ndani yako, hautafika mbali. Kilichomfanya Daudi aonekane sio kwa sababu Daudi alipakwa mafuta. Kilichomfanya Daudi aonekane ni kwa sababu Daudi alishinda kuogopa. Wakati kila mtu anaogopa Goliath, haoni pa kutokea, Daudi alitokea kama shujaa, akawaambia Israeli asizimie moyo mtu yeyote. Mungu alinipigania jangwani kule porini, akaniokoa na dubu na simba, na leo ataniokoa na huyu Filisti. Kwa Daudi akatokea, aliposhinda woga, aliposhinda kuogopa, kila mmoja ameogopa, Daudi akasimama kwa ujasiri. Alipomuua Goliath, Daudi akawa juu. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekwama kwa sababu unawatizama akina Goliath, na ukimtizama Goliath unaishiwa kusonga mbele. Unahitaji kuvaa roho ya ujasiri. Maandiko yanasema na waamini Bwana ni mashujaa zaidi ya simba. Haleluya. Hey. Bwana asifiwe. Kuna mahali mafuta hatakupeleka, kuna mahali maombi hatafungua milango, kuna mahali connection hatakusaidia chochote. Kitu unahitaji kujivika moyo wa kutoogopa.
Moyo wa kusimama kama mtu aliye na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema maana tukupewa roho ya hofu, bali tulipewa roho ya imani, roho ya ujasiri. Haleluya. Hofu. Bwana changamoto akanikumbusha miaka fulani nikiwa chuo, nadhani mwaka wa tatu, tulikuwa tuna kozi moja ilikuwa ni option, naikumbuka vizuri, renewable energy sources, option course. Na those days nilikuwa niko busy, tulikuwa tunajiandaa na makambi ya Pasaka, na mimi sikuwepo, nilikuwa busy na kuandaa makambi ya Pasaka ya Kasfeta. Kwa daktari akawa anaingia darasani anafundisha, mimi sijaingia darasani. Muda wangu wa chuo haukuwa mwingi sana kuingia darasani. Kwa lectures zinapigwa, mimi sipo. Kozi ni option na sina option nyingine ya kuchukua zaidi ya ile kozi. Renewable energy sources, naikumbuka mpaka ya kozi. What happened? Siku ya daktari ameingia darasani akasema watu wote ambao alikuwa anachukua na majina wanaandika, akifundisha anachukua majina. Akasema ambao hawajai kuingia kwenye hii kozi tokea leo inabidi kozi ni drop. Walioingia kuanzia lecture tano mwisho, kwa kuanzia wiki iliyopita, wengine mliokuja leo mmekuja kutalii. Nyie sitawahesabu kwenye hii kozi. The reason is hamhudhurii darasa, kwa hiyo mtafeli. Na mimi sitaki nikamate mtu kwenye hesabu kwenye hii kozi. Mimi sijawahi zuia hata mara moja. Na mimi nimo. Kwa majina yakasoma jina langu alipo. Akasema hii imekaaje hii? Nikamfuata dokta baada ya hapo. Kaambia dokta, nimekuja nikueleze ingia darasani. Lakini mimi kozi naisoma. Akaniambia hauwezi ukaisoma. Hajaingia darasani, wewe si vipindi na utafeli. Nikamwambia kufeli kwangu hiyo hamna. Bwana asifiwe. Nikamwambia moja ya misamiati situmiagi ni kufeli. Bwana asifiwe. Yaani moja ya misamiati situmie kwenye maisha yangu ni kufeli. Situmiagi huo msamiati. Akasema unaniamini? Nikamwambia sasa nitakuuliza maswali, ukijibu maswali na kuruhusu usome. Swali la kwanza chali, sijui chochote. Swali la pili sijui chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa amekaa na daktari mwenzake hapa kwa la tatu chali. Sijaingia darasani sijui chochote. Lakini naamini nikipewa nafasi nikae nipitie waliosoma. Mimi sina msamiati wa kufeli. Bwana asifiwe. La tatu na wenyewe chali. Mpaka daktari alikuwa amekaa naye akacheka. Sio dogo haelewi chochote, mimi mweupe. Ila akiuliza najibu, ila nikijibu sasa niko OP. Bwana asifiwe. Unajua nikamzaa daktari, nikamwambia daktari, nipe nafasi ya pili. Niache niingie darasani. Tukifanya test 1 nikiwa chini ya marks unazohitaji nifute darasani. Akasema umefanya vizuri, akamwambia jikomiti, nipe jina lako. Akampa jina lake, aliandika ta. Nikasema asante. Bwana asifiwe. Akaniruhusu nikaingia darasani. Tulifanya test watu walifeli na huko nilikuwa na 74. Watu wamefeli. Coursework test 1 ilikuwa na 74. Ambaye niliuliza kila kitu sielewi. Watu wengi hawakwenda kwa dokta. Nitaendaje kwa dokta nigome kuendelea na ile course? Sijawahi ingia. Watu wakanilop kabisa. Mimi nisema nitamwendea dokta. I will face you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yanatufundisha kitu pekee cha kuogopa ni hofu yenyewe. Sio naelewa vizuri. Bwana asifiwe. Kwa na hofu au woga ni roho. Watu wamechukulia hofu kama kitu cha kawaida, lakini woga au hofu ni roho. It's a spirit. Wakati tunaenda kujenga kanisa hapa, Martha atakuwa anakumbuka. What happened? Tumeanza kujenga hapa, tumepambana pambana, tumeparua parua hapa, tunaanza kusimamisha hema. Mimi niko kazini siku hiyo. Nipigiwa simu. Tumishi, tumesimamishwa hapa mna kanisa. Nilipokuja dereva akatuambia, mtumishi, tumekutafuta Wamesema hapa hamna kanisa. Kwa wamesimamisha, nipigie simu. Wametusimamisha tusiendelee kujenga hapa kanisa. Kaambia what? Kanisa. Kuna kusimamisha kanisa kujengwa. Hey. Bwana asifiwe. Nkaja. Nani amesimamisha kanisa? Wakaniambia fulani na fulani wamesimamisha kanisa. Nikamwambia haya, nipe muda. Nikawatafuta wale watu. Bwana asifiwe. Kwa nini nyinyi mnasimamisha kanisa kujengwa? Nyinyi ni akina nani? Oh, sijui kiwanja ya makazi. Okay, fine. Sawa, ni makazi. Kanisa ni huduma ya jamii. Wakaniambia jenga kwa miezi 6, baada ya hapo toba tena vibali. Nikamwambia hii miezi 6 ni pa kuanzia, asante. Ilipoisha 6 nikasema na zile siji tena, nitaona kama mtanipata. Kama mtu ana nguvu anipata niambie miezi 6 imeisha, ondoka hapo. Bwana asifiwe. Sijaona mtu ni mwaka wa pili sasa hivi. Bwana asifiwe. So hofu ni roho, is a spirit. Kuogopa ni roho. Usikie swala la kawaida kuogopa. Kuna mtu ambaye akijaribu kufanya jambo anahisi anaogopa. Ni kwa sababu hofu au woga ni roho. Is a spirit. Ndio maana anasema hatukupewa roho ya woga. Kwa hiyo woga ni roho, sio jambo la kawaida. Ni chuma ambayo anaitumia shetani kuhamisha maisha ya watu. Bwana asifiwe. Roho, kuogopa ni roho. Wafalme wa Pili 19:7. Wafalme wa Pili 19:7. Maandiko yanasema, Mungu anasema nitatia roho ya hofu. The spirit of, kwa roho sio swala la kawaida. Woga sio swala la kawaida, ni roho, is a living spirit. Na inafanya kazi kwenye maisha. Na adui anaitumia kuhamisha watu. Shetani anataka kuhamisha kitu anafanya, anaachilia roho ya kuogopa ndani yako na roho ya hofu ndani yako. Hauwezi ukapiga hatua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwalimu katika mambo sita ambayo yanabeba roho ya hofu. Mambo machache yanabeba roho ya hofu. Jambo la kwanza, haya mambo yanabeba roho ya hofu au ni milango ya roho ya hofu kwenye maisha ya watu. Haya mambo yanabeba roho ya hofu au ni milango ya hofu kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza linalobeba roho ya hofu ni maneno. Words. Maneno yanabeba roho ya hofu na kuambukiza kwenye maisha ya watu wengine. Words. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:2. Wafalme wa Kwanza 19:2. Bwana asifiwe. Maneno yanabeba roho za hofu na kuogopa. Yesu ndiye anamwambia Elia, anasema miungu anifanyie na kuzimu majira kama ya mwakani, kama kesho. Anasema kama nisipofanya roho yako kama moja manabii hao uliowaua. Kwa maneno ya Yezebeli yalipoenda kwa Elia, yalienda amebeba utisho na hofu. Elia aliposikia imani yote ilikatika ndani. Elia aliposikia maneno ya adui Yezebeli, alisikia ni kama roho inakata. Elia nabii shujaa aliyeua Mabaali akawachinja. Elia aliyeshusha moto, kwa maneno ya Yezebeli yalibeba hofu, yalibeba uoga, moyo wake uliyeyuka. Elia mtumishi wa Mungu akaanza kukimbia. Maandiko anasema akaenda kwenye mti wa mlitini akamwambia Bwana, yatosha mimi kuishi, waweza kuondoa roho yangu, mimi sio bora zaidi ya baba zangu. Baba, yatosha kuishi. Hayo ni maneno yamepigwa. So maneno yanabeba roho ya hofu. Maneno yakabeba roho ya imani, na maneno yakabeba roho ya hofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haujaona mtu anasikia roho za uchawi uchawi, vilogo watu wanavoroga wafanyaje, yani baada ya hapo haulali usingizi, roho mti mti mti. What happens? Haya maneno, hizo stori za uchawi na waganga wachawi wanavyopaa wakaruka kafanya na mzoga watu, ukizisikia ndani yako kitu kinatengenezea hofu. Bwana asifiwe. Wakati fulani nianza kusoma kitabu fulani kinahusu Gambosh. Wakati nimekuja hapa Bariadi, kuna mtu alirusha kitabu cha Gambosh kuhusiana na Gambosh kwenye grupu la kazini.
Nikichukua nikaanza kusoma. Baada ya mtu alikuwa anashuhudia aliyompata akiwa Gamosh. Nilipoanza kusoma peji kama tatu nilisikia roho yangu inayeyuka. Nikaona ni kama Gamosh mama, Gamosh imekaribia Somanda hapa. Nikasikia nikasema Gamosh kaa pembeni Bwana kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia movie za wachawi mara nyingi utashangaa unakuwa na hofu na wachawi, unaanza kuwaogopa. Ndio maana unahitaji kumind, mind what you listen to, mind vitu unavyosikiliza. Bwana asifiwe. Mind, maneno yana nguvu ya kubeba hofu na kuijenga ndani ya moyo wako. Mtu anakuambia hautavuka hapa, neno moja tu ukashangaa na kuvunja vunja, unapoteza mwelekeo, matumaini kabisa. Why? Just a word. Bwana asifiwe. Mind taarifa unazozipokea kwenye maisha yako. Mind the source of taarifa. Wakati nimehamia Bariadi, nilianza kusoma kitabu cha Gamosh, nikamwambia kilitoka kwenye ramani kabisa, yani nikasema ah! Nikachukua kitabu nikatupa pembeni, nikasema Mungu, mimi naendelea na maombi Gamosh, kama ipo ipo, kama haipo haipo. Mimi ninachokiamini Mungu ni zaidi ya Gamosh kwa jina la Yesu. Okay. So jambo la kwanza, maneno yakabeba roho ya hofu ndani yake. Kilichokuwa kinaota wakati wa corona, mengine si ya corona, ile mtu akisikia corona unafanya tayari moyo unayeyuka, akisikia fulani yuko ICU tayari moyo unayeyuka, fulani amekufa. Kwa hiyo yale maneno yanajaza watu hofu. So words, stories zikabeba roho ya hofu ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba mbili, mionekano ya vitu, appearances. Mionekano ya vitu, namna gani vitu vinaonekana. Samueli wa kwanza 17:4. Tunaangalia kuna kitu inaitwa Goliath. Kila aliyetizama Goliath aliogopa. Sauli alipomtizama Goliath alikimbia. Why? Kwa muonekano wa Goliath alivyokuwa anaonekana, alikuwa anatia hofu. Kuna majaribu mengine ukiyatizama kwa muonekano, shida ulionayo ukitizama kwa inavyoonekana inatosha kutia hofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mionekano ya kesi nyingine ukicheck kesi ilivyo unasema hii kesi huwezi ikatoka kabisa. Appearance, mionekano ya vitu. Biblia akasema hatuyaoni mambo kama yalivyo, tunaona mambo kama tulivyo. We don't see things as they are, we see things as we are. Hatuyangalii mambo kama yalivyo, hata kama yanatisha kiasi gani, hatuyangalii kama yalivyo, tunayangalia kama tulivyo sisi. Tunajitizama sisi kwanza kabla ya kuangalia hayo mambo. Ni kweli ni jitu linatisha kabisa, lakini na mimi ni jitu ndani yangu, niliyembeba Yesu ni zaidi ya majitu. Bwana asifiwe. I want to rush very fast. Namba tatu, mazingira. Environment. Mazingira yakabebesha roho ya hofu. Mazingira. Kitabu cha Mathayo 14, Petro alipotizama upepo alizama. Alipata hofu akazama. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Petro alipotizama upepo kwenye Mathayo 14, maandiko yanasema alipotizama mazingira alijawa na hofu, akamwambia Bwana nisaidie nazama. Aliangalia mazingira akamtia hofu. Ndio maana ukishaokoka, maandiko yanasema Ibrania 12 ya kwamba tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, haijalishi mazingira ni ya upepo, haijalishi kuna vimbunga, haijalishi kuna harikani, ninainua macho na mtizama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yangu peke yake. Haleluya! Mazingira yanatia hofu na kuwa imani. Na kwa nini adui anaachilia hofu? Ni kwa ajili ya kuwa imani yako. Mtu aliyeokoka ameumbwa kuishi kwa imani. Mtu aliyeokoka amekuwa designed kuishi kwa imani. Kwa kazi ya hofu ni kuhakikisha na imani. Namba 4, matukio. Circumstances. Matukio yanajaza hofu. Kutoka 15, 14 na 16. Kutoka 15, 14 na 16.
Lakini Yoshua 2:9 mpaka 11. Yoshua 2:9 mpaka 11. Matukio yanatia hofu. Wana wa Israeli, yale mataifa Israeli ilipokuwa wanaenda, waliposikia kwamba wana wa Israeli wanakuja, wakasikia Mungu alipopasua bahari ya Shamu, wakasikia Yordani ilipotindika, mioyo yao iliyeyuka, wakasema tumekwisha tayari. Kuna tukio kilisikia limetokea tayari, moyo wako unajaa kuogopa. Hawa watu waliogopa kwa sababu walisikia matukio ambayo yalitokea. Namba 5, giza. Moja tunatia hofu ni giza. Sema giza. Maandiko yanasema hautaogopa hofu ya usiku. Yaani usiku wenyewe ni hofu na giza yenyewe ni hofu. Giza. Kutoka 15:12. No, Mwanzo 15:12. Ibrahimu, andiko anasema Ibrahimu akatiwa hofu kwa sababu ya giza. Kuna watu wengine ukiingia kwa nyumba ambayo haina taa haulali. Haulali kabisa, unasikia watu wanatembea. Ni hofu ya giza na usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maandiko anasema ni regardless chochote kile, whether ni maneno, whether ni mionekano ya vitu, whether ni mazingira, whether ni matukio, whether ni giza, ni chochote kile, maandiko anasema hatukupewa roho ya hofu, hatukupewa roho ya woga. Mpendwa, hauhitaji kuogopa chochote, hauhitaji kuogopa chochote, haijalishi kinalinganaje. Unahitaji kusimama imara na Yesu uliyemwamini na kusonga mbele. Don't fear anything. Usiogope chochote. Bwana asifiwe. Ni kuonesha aina kidogo za hofu, aina nne za hofu, aina tano za hofu, chache zinajadili chache. Kuna mahali naenda maana nakimbia haraka haraka. Aina za hofu, moja huwa ni hofu ya kuanza, fear to start. Aina za hofu, hofu ya kwanza huwa ni hofu ya kwanza. Watu wengi wamekwama hapa kwenye hofu ya kwanza. Tutahubiria watu ni mwaka ongezeko, hatutakaa tuongezeke kama bado tumeshikilia hofu ya kuanza. Lazima ushinde hofu uanze. Kuogopa kuanza. Mtaanzaje? Mtaanzia wapi? Mtaendaje? Lazima ukubali kuanza. Bwana asifiwe. Mungu anamsaidia mtu aliyeanza. Mungu anamsaidia mtu ambaye ameshapiga hatua tayari. Hauwezi ukakaa unasubiri Mungu akusaidie kama hujaanza, haiwezekani. Lazima uanze. Ukishaanza Mungu anakusaidia. Sasa watu wengi wana hofu ya kuanza, na kwa sababu ya roho ya kuanza, kwa sababu ya hofu ya kuanza, wanakuwa wanapiga tarehe, wanapiga kalenda, nitaanza mwezi wa pili, nitaanza mwezi wa nne, nitaanza mwezi wa sita, nitaanza mwezi wa nane, na hujui ya kwamba muda unaenda, muda unazidi kwenda. Neema ya kuanza imebeba ndani ya muda. Muda ukienda unashangaa neema inaisha, moyo unakuwa ni mzito. Walioanza wanafika mbali, ile neema iliyokuwa ukija kuanza baadaye hauna msaada wa kimungu, hauna neema ya kusaidia, maana neema imefungwa ndani ya muda. Hauko tayari kuanza, neema inatoweka, muda unaenda. Nitakuwa naanza kesho, nitakuwa nafanya kesho. Sikiliza nikwambie, lazima ukubali kushinda hofu ya kuanza. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wanamlia Bwana, tusaidie Mungu. Tunaona nyuma, tunaona ni wa Misri, mbele ni bahari, tufanyeje? Mungu anawaambia, waambie wasonge mbele. Wapi? Kwenye maji. Ndio maana yake. Ujaribu tunakwambia. Anawaambia waambie wasonge mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari, wakanyage maji waende. Bwana asifiwe. Yordani haikutindika. Maandiko yanasema kuhani walivyokanyaga yale maji kwa nyayo zao, ndipo maji ya Yordani yakatindika. Mungu hatindikishi maji, anatamani kuwa na nyayo zako zikanyage maji ndipo aweke njia. Mungu anatamani ukanyage bahari ya Shamu ndipo itagawanyika. Anatamani uanze kwanza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Watu wengi wamekwama hapa, hofu ya kuanza. We are calculating tunapiga mahesabu sana. Sikiliza, mwenye haki atembei na calculator, anatembea na neno. Bwana asifiwe. Mwenye haki aliyekombolewa atembei na calculator, anatembea na nini? Na neno. Hawezi ukaokoka ukahitaji ramani. Mtu aliyeokoka hahitaji ramani. Ramani haipata kwenye neno, anahitaji imani. Bwana asifiwe. Hey, hofu ya kwanza. Hofu ya kwanza. Hivi ninavyosema, kuna watu ilibidi wawe tayari ni mabilionea, Kuanza utabakia pale. Hivi ninavyosema kuna watu ilibidi wawe na ndoa tayari, yaani kwa sababu ya hofu ya kuanza ni bachelor mpaka miaka 40. Wa hofu ya kuanza, hofu ya kuanza, you are getting afraid. Bwana asifiwe. Hivi ninavyosema kuna watu ilibidi wewe tayari wana makanisa makubwa, mega church, lakini kwa nini hawaja? Hofu ya kuanza. Bwana asifiwe. Hao unajua mtumishi, maandiko yanasema ya kwamba imeandikwa hakuna mtu ambaye akienda kujenga mnara lazima akae chini apige gharama kusudi asije akaanza mnara akaishia njiani wakamcheka. Sikiliza, hayo ni maandiko, lakini nakwambia mtu mwenye imani hatembei na kalkuleta. Mtu mwenye imani anatembea na neno, anatembea na sauti ya Mungu, anatembea na ramani ya Mungu. Wakati ukifika unaanza kama Abrahamu. Maandiko yanasema Abrahamu akatoka asijue aendako, anatembea na sauti ya Mungu. Hata kama sijui nakoona siwezi potea, ninatembea na sauti ya Mungu, lazima ataanza. Bwana asifiwe. Watu wametiwa roho nzito, roho ya kuanza. Nitaanzaje? Nitaanzia wapi? Mtu mmoja aliniambia, unatafuta pa kuanzia, anzia popote ulipo. Wewe sumbuke, anzia popote ulipo. Hofu ya kuanza. Watu wengi hawako tayari kuanza. Wanataka anza na vitu ambavyo ni presentable vizuri, angalau vyenye heshima, ndipo wafike mahali. Sikiliza, sio kila mtu alipangiwa kuanzia kwenye heshima. Wengine tulipangiwa kuanzia chini. Ukianzia chini, Mungu anapandisha taratibu taratibu. Baada ya hapo utafika mahali ukihitaji uanzie. Sikiliza, kinachoanziaga juu ni kaburi peke yake, nenda chini. Aya ya ujaelewa tunazungumza. Kinachoanziaga juu ni kaburi peke yake. Wewe usitaki kuanzia juu, anzia popote unapoanzia. Kama ni biashara anza, kama ni duka anza, kama ni kazi anza, kama ni kilimo anza, kama ni kufuga anza. Kinachoanziaga juu ni kaburi. Unaona tunazungumza, kaburi ndio linaanziaga juu linashuka chini. Vitu vyote vinaanzia chini vinapanda juu. Haujanielewa? Hofu ya kuanza. Mtu akaniambia, mtumishi, nilitaka nianze huduma. Hivi nikwambie kitu, kuna mtu aliniambia anza huduma mwaka 2010. 2010. As I speak to you now, sasa hivi mwaka 2024. Bado napiga mahesabu ya kuanzaje. Washirika watakuja au hawatakuja. Nitapata kiwanja au sitapata kiwanja. Nitapata mtaji wa kwanza. 15 years now hawajaianza. Wanapiga mahesabu. Kuna roho za kucheleweshwa kwenye maisha. Na ili shetani akucheleweshe kitu unafanya, anakutia hofu ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hawajaoa bado na anapiga mahesabu ya kuoa, nitapata wapi mahari, nitapata wapi hela ya harusi na ukumbi, nitapata wapi hela ya kuendea honeymoon. Unapiga mahesabu hayo. Hey, tachelewa sana. Tachelewa sana. Anza. Bwana asifiwe. Make sure unaanza. Kwa hiyo kuna roho, kuna hofu ya kuanza. Adui akitaka acheleweshe watu, huwa anawekea ugumu kwenye kuanza. Ili ufike mbali kwa mtu akujilipua. Unaelewa vizuri nitakwambia? Kuwa mtu akujilipua, make sure you come up. As long as unasikia kuna sauti ya Mungu, chukua hatua, piga hatua. Mungu anataka mtu ambaye tayari ameanza. Alipoambia wale makuhani, kanyageni maji. Walipokanyaga maji, maji yakatindika, njia ikatokea. Unapoanza, Mungu anatengeneza njia hapo hapo unaenda. Mwingine anakuambia, baba nikianza nitaanza. Utaanza hivyo hivyo utakavyoanza hivyo hivyo. Hofu ya pili, hofu ya kufeli. Fear of failure. Hofu ya kufeli au kushindwa. Na hii hofu imekamata watu wengi. Anasema sifanyi kwa sababu naogopa kushindwa au naogopa nitafeli. So you are afraid of failing, hauko tayari kuanza. Hii na hiyo ni hofu ya kuogopa kufeli. Itakuwaje nikianza sifike nakoenda? Itakuwaje nikianza nikashindwa? Itakuwaje nikianza nikadondoka? Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka tena. Kwani una haki zaidi ya try? Bwana asifiwe. Anza. Namba tatu inaitwa ni hofu ya usiyoyajua. Hofu usiyoijua inaitwa ni fear of unknown. You fear what you don't know. Fear of unknown. Na hii ndo fear kubwa, yani unaogopa lakini haujui unaogopa hata nini. Inaitwa ni fear of unknown. Unaogopa usiyoyajua. Wewe Shangaa unaogopa tu, lakini hauwezi ukaeleza unaogopa nini, lakini unaogopa tu. It's called fear of unknown. Number 4, hofu ya kuachwa. Hofu ya kuachwa. Namba 5, hofu ya kukataliwa. The fear of rejection. Watu wengi wameshindwa kuanza, wameshindwa kuchukua, kwa sababu wanaogopa watu watakuonaje, how people are going to comment. Sikiliza, ukitaka kubalike na kila mtu, wewe ama dunia hii hamia ulimwengu mwingine. Yesu ndiye muamini akubaliwa na kila mtu. Alikozaliwa alimkataa, hata Wayahudi wenyewe walimkataa, Nazareti walimkataa, Yesu mwenyewe akubaliki. Kwa lakini you want to please every person, akubali, awe na good recommendation. Mama haendi hivyo. Yusufu mwenyewe alikataliwa mpaka ndugu zake, mpaka akamuuza. You want to please every person. Sianzi Bwana watanionaje, watakomentije. Bwana asifiwe. Unasikiza bado comments za watu. Let them comment. Mtu mmoja aliniambia, mtumishi, unaandika vitabu, kaambia hivi, vitabu andika. Atakayesoma kitamsaidia, ambaye hatasoma atasaidiwa na mwingine, lakini andika. Bwana asifiwe. Atakayesoma kitamsaidia huyo, ambaye atasoma atasaidiwa na mwingine. Sio lazima asaidiwe na wewe. Oh Bwana, watanionaje, watasemaje, itakuwaje, itakaaje, wazazi watanisemaje, ndugu watanijadilije? You discuss the agenda of God. Una discuss aje? Umewahi kujiuliza hivi Ibrahimu angemwambia Sara, Sara, Mungu ameniambia nichukue Isaka nitoe sadaka. Yaani ungekuwa ni ugomvi mmoja unaonekana. Sio ndo angesuluhisha nani ugomvi wake? As long as Abraham amesikia sauti ya Mungu, Isaka beba twende, Sara ataelewa baadaye au hataelewa, mimi sijui, akielewa elewa, sipoelewa basi. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, anza. Ukitaka kila mtu akuelewe, sio leo. Kuna wengine atakuelewa baadaye. Yaani kwa sababu leo hawakuelewa, lakini anapozidi kuendelea atakuelewa mdogo mdogo. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza hapa, mtu aniambia usijaribu kuanza hiyo huduma. Don't start. Na wengine watakuwa ni watu karibu kabisa, kwambia don't start. Don't start. Hey! Ukitaka approval ya wanadamu utachelewa sana kufika. Connect sauti ya Mungu. Ukisha connect, ambaye hakuelewi leo, kesho atakuelewa. Unapozidi kuendelea, kuna ambaye atakuelewa. Hata sipokuelewa maisha yako yote, wewe mwache tu. Kwani lazima kila mtu akuelewe Bwana? Kama Yesu mpaka sasa hajaeleweka. Ukitaka watu wengi mnafaili kwa sababu mnataka kueleweka. Yesu mwenyewe ni controversial mpaka leo haeleweki vizuri. Yesu ndio mwabudu Yesu mpaka leo kuna watu hawamuelewi vizuri bado. Na bado ni Yesu. So you want to be understood well by people and everything and all that. Bwana asifiwe. Anza. Hofu ya kuanza, hofu ya kufeli, hofu ya usiyoyajua, hofu ya kuachwa na hofu ya kukataliwa. Don't fear. Nataka kuzungumza machache sana kuhusiana na hofu. Na baadaye nikuache kwa muda mchache sana. Mambo machache kuhusiana na hofu. Moja, mambo kuhusu hofu. Mambo kuhusu roho ya hofu. Moja, maanguko mengi na mizamo mingi katika maisha inatokana na roho ya hofu na kuogopa. Maanguko mengi kwenye maisha na mizamo mingi kwenye maisha inatokana na kuogopa. Maanguko mengi kwenye maisha na mizamo mingi kwenye maisha inatokana na roho ya kuogopa. Wewe umezama na umeanguka kwa sababu unaogopa kuogopa, kwa sababu umeogopa. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 14:20 mpaka 35, 25 mpaka 30. Mathayo 14:25 mpaka 30. Maanguko mengi na mizamo kwenye maisha inatokana na roho ya hofu. Maandiko yanasema Mathayo 14:25. Mathayo 24, Mathayo 14:25. Maanguko mengi kwenye maisha yanatokana na kuogopa. Mathayo 14:25. Maandiko yanasema Hata wakati wa zamu ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika akisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29 Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana uniokoe. Pale mstari wa 30 maandiko yanasema, lakini alipoona upepo akaogopa. Alipoogopa ile imani ikaisha, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana. Asingelizama, alizama kwa sababu aliogopa baada ya kuona upepo. Maanguko mengi kwenye maisha yanatokana na kuogopa. Petro alipoona upepo imani yake ikaisha. Maandiko yanasema akaogopa. Asingeliogopa Petro, asingelizama. Ndio maana maandiko yanasema hatukupewa roho ya kuoga, hatukupewa roho ya hofu. Adui anataka kushambulia na achilia hofu ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Maanguko mengi kwenye maisha yanatokana na roho ya kuogopa. Hauko tayari kuchukua hatua, hauko tayari kunyanyua mguu, hauko tayari kujaribu, hauko tayari kusema na kwenda kwa imani. Maandiko yanasema akaogopa, alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Karama na vipawa vya watu vimekufa kwa sababu ya kuogopa. Karama na vipawa vya watu vimekufa kwa sababu ya kuogopa. Bwana asifiwe. Karama, karama, karama na vipawa vya watu vimekufa kwa sababu ya kuogopa. Kitabu cha Mathayo 25:14 mpaka 30. Huduma za watu zimekufa. Nimekwambia watu ambao toka 2008 9 na 10 wanasema tunafungua huduma bado hajaianza, wameogopa. Ukianza kuniongezea beki niongezee kidogo. Mathayo 25:14 mpaka 30. Maandiko yanasema, nimekwambia hapo chini, huduma za watu wengi zimekufa na kalamu kwa sababu ya roho ya kuogopa. Kitabu cha Mathayo 25, huduma za watu, karama za watu, vipawa vya watu vimekufa kwa sababu ya roho ya kuogopa. Mathayo 25:14. Maandiko yanasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mwingine talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usikopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa. 25 anasema, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Oh, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi nyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tena, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Haya, angalia. Maandiko yanatuambia juu ya watu waliokuwa wamepewa talanta, vipawa. Wakaambia nenda mfanye biashara. Aliyepewa 10 alienda akafanya biashara, akazalisha nyingine 10, nyingine 5. Aliyepewa 2 akazalisha nyingine 2 zikawa 4. Aliyepewa 1 akaogopa. Hey! Biashara inahitaji roho ngumu. Jamani, amina. Biashara haihitaji watu waoga. Huyu aliyekuwa mwoga wa biashara akaficha ile talanta. Kama ni mwoga wa biashara utakula mtaji na faida utabaki sifuri. Bwana asifiwe. Anasema naliogopa kwenda kufanya biashara, kwa talanta yako nikaificha. Hey! Watu waoga wanaficha alichopewa, hayuko tayari kujieleza. Mwingine anakuambia nikisema niongee wataniona naongea nini? Speak up, let people judge. Ongea watu wajaji wenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Eleza ulicho nacho. Let people judge. Kuna watu kwenye vikao hawezi kuchangia, anakuambia changia wewe, sema hivi. Yeye anamwambia wewe changia hii point ni ongea hii hapa. Nyoshe mkono unaongea. Yeye hawezi kuchangia, anaogopa. Hivi watanioje nikichangia? How are they going to judge me? Bwana asifiwe. Kuna mtu ana mawazo mazuri kabisa ya kujenga na kusaidia, lakini kwa sababu anaogopa atasemaje? Kwambia brother, wewe sema tu, wewe sema moja mbili tatu. Na akisema ni point nzuri kabisa, credit kwa aliyesema. Wewe ungesema ungepata credit. Yeye anakuambia wewe sema. Bwana asifiwe. Kwa maandiko anasema huyu aliyepewa talanta 5 alienda akafanya biashara kama alama ya ujasiri, akazalisha talanta nyingine 5. Aliyepewa 2 alifanya biashara akazalisha nyingine 2. Aliyepewa 1 aliogopa akaificha. Talanta yangu ni inawezekana ni kuimba. Nasema nikiimba mimi naenda ufikiri, watanionaje? Siku ukipanga kuimba unachungulia ibada inaanza saa 10 na kuja saa 10:30. Nasema atakuta mama fulani ameshasimama kuimbisha. Bwana asifiwe. Ukipanga neno Sunday school saa 3 kamili unakuja saa 3 unasema wakiwa nimechelewa ataingia mwingine, atajiposition mwingine afanye. Unaogopa, unazika talanta. Kwa maandiko anasema yule alisema naliogopa. Yesu alisema nendeni mkafanya biashara. Moja ya assignment tuliyopewa, go and do business. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu ilibidi ni waimbaji wakubwa, lakini kwa sababu ya hofu wamezika uimbaji wao. Kuna watu ilibidi ni wahubiri wakubwa kabisa, lakini kwa sababu ya hofu wamezika kile kipawa cha kuhubiri. Kuna watu ilibidi ni watu wakubwa kabisa kwenye nchi, wengine wana vipawa vya siasa, lakini wanaogopa watanionaje nikiingia kwenye siasa, wamezika uwezo wao. My God. Tunaingia kwenye uchaguzi sasa hivi. Yaani mwezi huu tunaangalia kuchukua fomu. Wapendwa wachukue fomu za kugombea uongozi. Anakuambia siasa za dunia. Siasa ni uongo uongo. Siasa ni dhambi. Bwana asifiwe. Socrates, nadhani kama Socrates anasema hivi, the penalty of avoiding involving yourself in politics is to end up being ruled by failures. Anasema gharama au hasara kutoingia kwenye siasa ni kuend up kuongoza watu wasio na uwezo, yani mama. Wewe una akili timamu, umejazwa Roho Mtakatifu, unakazana tuombee wapendwa, tuombee viongozi, tuombee uchaguzi, tukamate anga uchaguzi na amani. Tutakamata anga, una uwezo wa kugombea hata mwenyekiti wa mtaa uwe. Wake up kanisa. Mimi na gombeeni. Mungu hana chama cha siasa, wala Mungu sio mwanasiasa. Mungu wala hana kadi ya siasa. Lakini hiyo sio kuwa na kadi ya siasa kugombea. Bwana asifiwe. Unaona kabisa hata unaenda kugombea hawana uwezo. Wewe una uwezo unaogopa. Mimi ni mpendo. Kwani upendo kugombea kuna shida gani kugombea upendo? Mwisho madiwani hawaeleweki, wabunge wakienda hawaeleweki. Sisi tupo tu tunawaombea.
Kazi ya kanisa ni kuomba. Tunapiga majeshi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Maandiko yanasema wenye haki wakitawala, taifa linafurahi. Haki inainua taifa. Kwa wenye haki wakisema kwenye nafasi nzuri, wakaacha uoga, wakajitokeza kugombea na kushika nafasi ya uongozi, tayari nchi inapona. Tunaachia wenzetu ambao ni wapagani, wapiga dili, wapiga rushwa ndio tunaombea. Yaani mpiga rushwa ukimwombeaje? Mpiga dili unamwombea. Wewe badala ya kuingia front wagombee, unasema nitawaombea. Endelee kuwaombea. Bwana asifiwe. Kuna watu ilibidi wawe wafanyabiashara wakubwa, kuna watu ilibidi wawe tayari ni mitume wakubwa na wahubiri, lakini kwa sababu wameogopa, wameficha talanta zao, wameficha hazina zao kwa sababu ya hofu. Kwa kuwa wameficha hicho nacho, basi hawezi. Mwingine ni mwalimu wa watoto, lakini hata kanisani kufanya hiyo huduma anaogopa. Mwingine ni mwimbaji, sauti yake nzuri, lakini anaogopa. Kwa hiyo umeficha ulicho nacho. Kwa nini? Ni kwa sababu ya roho ya hofu. Yule jamaa anasema naliogopa nikaificha ile talanta. Bwana asifiwe. Unaona? Kwa alipoogopa akaficha talanta, akaficha kipawa. Mtu mmoja anasema utajiri mkubwa ukiutaka duniani uko makaburini. Anasema utajiri mkubwa hauko vioni, uko makaburini. Kwa sababu kuna watu Mungu aliwapa uwezo mkubwa, aliwapa capacity, aliwapa akili za kufikiri, lakini walikufa. Wametumia 1/5 za akili zao, wametumia 10% ya akili zao, uwezo wao mwingine hawajautumia, potential zao zikazikwa makaburini. Kwa ukitaka utajiri mkubwa na akili kubwa, hazina iko makaburini. Why? Kuna watu ambao waliogopa kufanya mambo wakafa kabla ya kutimiza ndoto zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara nyingine jichunguze, Bwana ameweka nini ndani yangu? Mimi ni mfanya biashara, go for business. Mimi ni mwinjilisti, nenda kahubiri. Mimi ni mwanasiasa, nenda kwa uwezo wako huo huo, usiogope. Bwana asifiwe. Bwana anasema utajiri mkubwa hauko vioni na maofisini, utajiri mkubwa uko makaburini. Watu wengi walikufa kabla ya kutimiza ndoto zao, na watu wengi hawakutumia uwezo wao, na watu wengi hawakutumia kapasiti na akili zao walizopewa. Alitumia 1 au 5% tu, au 10% tu, 90% basi libaki ni za kuogopa ogopa na kakaa nyuma kama mkia. Bwana asifiwe. Kwa anasema wevi na hazina kubwa ziko makaburini, watu wamelala bila kutumia chochote ndani yao. It is my prayer. Usiogope kutumia kitu Mungu amekupa. Huwa anamwambia Mungu usinichukue kabla wakati wangu hujafika. Chochote chochote ndani yako unatamani kabla sijafa nikitoe kabisa kwa jamii. Bwana asifiwe. Hofu. Namba 3. Namba 3. Namba 3. Namba 3. Hofu na mashaka ni lango la mashambulizi ya adui. Hofu au kuogopa ni lango la mashambulizi. Mashambulizi ya adui shetani. Ngoja nikuoneshe. Kitabu cha Samueli wa pili sura 17 mstari wa 2. Kuogopa ni lango la mashambulizi. Unapoanza kuogopa, unamwambia adui njoo. Samueli wa pili sura 17 mstari wa 2. Hofu na mashaka ni lango la mashambulizi ya adui shetani. Maandiko anasema Samueli wa pili 17:2, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na wote walio pamoja naye watamkimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Kwa anasema nitamshambulia akiwa amechoka. Lakini ni kweli mtu huyo amechoka, ni kweli mikono yake imekuwa dhaifu, lakini ili uweze kumshinda, kwanza nitamtia nini? Hofu. Kwa kabla adui hajakuweza, anakuwa ni kweli umechoka, hauombi, haufungi, haufanyi. Cha kwanza anakuondolea imani, anakutia hofu. Anasema nami nitamtia hofu. Hofu ni lango la mashambulizi ya adui. Mmoja akanifuata. Ngoja nisome kwanza nikuoneshe. Mmoja nisomee Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Hofu ni lango la mashambulizi ya adui. Watu wengi wamepigwa kwa sababu adui ametia kwanza hofu kwenye maisha yao.
Why should you get afraid? Kwa nini uogope chochote? Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Leo najisomea mwenyewe, naipiga na kucheza mwenyewe. Leo naipiga na kuicheza mwenyewe. Ayubu 3:25. Nataka nisome hapo. Maandiko yanasemaje? Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Hey. Nisomee mtu mmoja huo mstari.
Ayubu 3:25 utasoma kwa msaada wa Kristo.
Yes, anasemaje?
Maana jambo hilo ni chalo
Yes. Maana jambo hilo nilichalo. Kucha maana yake ni kuogopa. Maana jambo hilo niliogopalo
unipata,
hunipata,
nalo lintialo hofu unijia.
nalo linitialo hofu huni. Hofu ni mlango wa adui kushambulia watu. Anasema jambo hilo niliogopalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Kingine anasema for the thing which I greatly feared is come upon me. Jambo ninaloliogopa linanijilia. Hey! Adui, hofu ni mlango wa mashambulizi ya adui shetani. Wakati wa corona watu wengi walikuwa hofu kwa corona, walikuwa wanafa kwa sababu ya hofu ya corona. Ukishakuwa na hofu, hata kinga ya mwili inashuka. Ikishuka tayari wewe ni mwepesi, unaanguka. Ukishakuwa na hofu, imani yako juu ya Mungu inashuka, adui anasukuma kama mlevi. Kwa maandiko anasema ya kwamba jambo hilo nilichalo, yaani niogopalo, hunipata. Kile unachokiogopa ndicho kinachonipata. Bwana asifiwe. Hapo anasema nalo linitialo hofu hunijilia. Alafu anasema and that which I was afraid of is come unto me. Kumbe unachokiogopa ndicho kinachofanyaje? Siku moja binti moja nilifuata. Anambia mtumishi, naomba unisaidie. Anasema mtumishi, nilifanya dhambi. Lakini baada ya hapo nimekuwa kila nikilala naota na ukimwi. Bwana asifiwe. Sasa kila nikilala naota na nini? Anasema nimeenda nimepima, wameniambia sina ukimwi, lakini nimelala tena nimeota na ukimwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nikaenda hospitali nyingine tena nikapima, sina ukimwi. Nikalala tena nikaota na ukimwi. Bwana asifiwe. Unaona kitu tunazungumza? Ayubu anasema jambo hilo niliogopalo ndilo hunipata. Kuna ugonjwa fulani unaogopa, the more you get afraid of, the more unashangaa jambo linakupata. The more mawazo yako yanakuwa yanafikiria, akili yako ina hamu, unaogopa hicho kitu, unashangaa kinakupata. Sijui kama unajua unazungumza. Anasema jambo hilo niliogopalo, unapoanza kuogopa jambo, labda ni kufeli, unaogopa kufeli, unaanza kufeli, unashangaa kule kufeli kunakuwa ni sehemu ya maisha yako. Maana maandiko anasema jambo hilo niliogopalo ndilo hunipata. Na hili ni ay. What I fear is what gets back. Bwana asifiwe. Unakaa unawaza roho ya mauti, unaona ni kama anakufa, ni kama anatembea kabisa, ni kama anaisha. Unashangaa kweli roho ya mauti inakusaka na kufuata. Unaanza kufilisika, yaani biashara yangu inaisha kabisa, yaani mtaji unaisha kabisa. Ukienda dukani unaona mtaji unaisha, ukirudi nyumbani mtaji unaisha. Umeweka mambo yako juu ya mtaji unaisha. Utashangaa kweli mtaji unaisha, unafilisika. Why? Jambo hilo niliogopalo ndilo linipatalo. Unafukuzwa kazi, ukienda kazini unaogopa unafukuzwa kazi, hauwezi ukaseto. Ayubu anasema jambo hilo niliogopalo ndilo hunipata. Haijalishi wamesema utafukuzwa kazi, wewe usiogope. Haijalishi unaumwa, wewe usiogope. Bwana asifiwe. Kwa hofu ni mlango wa adui kushambulia. Adui akitaka kupiga kwa magonjwa, analeta hofu ya huo ugonjwa. Anataka kupiga kwa jambo fulani, analeta hofu kwanza. Akisha kuletea hofu, baada ya hapo unashangaa tayari imani yako imeisha, tayari umeenda. Kwa umri ulionayo siwezi nikaolewa tena. Miaka 30 siwezi nikaolewa tena. Tayari hofu inajaa ndani ya moyo. Unajikatia tamaa. Kwa nini Ayubu anasema Maana jambo hilo lichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Kwa hofu nalo linitialo hofu hunijilia. Hofu ni mlango wa mashambulizi ya adui. Nimekwambia watu wengi wakati wa corona walikufa sio kwa sababu walikuwa na corona, ni kwa sababu walikuwa na hofu ya corona. Walikuwa wanaogopa akisikia mtu amekwaya na yeye anaona tayari dunia imeishia pale. Wakati nakumbuka tulikuwa Dar es Salaam, watu walikuwa kanisani tena. Na bahati mbaya alikuja mtu mmoja wa media ameugua corona. Akaambukiza watu wa media kanisani kwetu corona, wakaugua corona. Bahati mbaya tulikuwa tunakaa nyumba moja na wale watu wa media wote tukaugua corona wote. Bwana asifiwe. Alafu makanisani kiti kimoja kinakaa hapa, kingine kinakaa pale nyuma, kingine kinakaa kule nyuma, wote tuna hofu tayari ya ugonjwa. Jambo lile lilogopalo ndilo hunipata. The more you get afraid of something, the more unafungua mlango wa adui shetani kukukamata. Bwana asifiwe. Namba ngapi? Nimalize. Namba nne. Roho ya mashaka, roho ya hofu imebeba aibu ndani yake. Unapokubali kutembea na roho ya hofu na mashaka na kuogopa, ujue unatembea na roho ya aibu. Taifa la Israeli lilitembea kwenye aibu kwa muda mrefu sana.
Utabonyeza hapa, kuna maneno utakuja.
Why? Kwa sababu
Zikifika dakika 11 na sekunde 41 itatoka, utabonyeza hapo.
Goliath akitokea mbele tayari
Fanyeje? Ikifika
wote kuanzia mfalme Sauli wanakimbizana.
na sekunde 41 itaacha kurekodi.
Taifa lilidharauliwa, taifa lilionekana haliwezi. Why? Lina watu waoga. Familia yenye watu waoga ni familia iliyodharauliwa. Familia ambayo ni majasiri. Hata kama hawana pesa, hawezi ukaidharau hiyo familia. Hawana pesa sana, lakini wanajiamini. Ukienda Ukuria utaelewa. Mkuria usimchezee hata kama hana hela. Anapanga, ana ujasiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa roho ya hofu imebeba roho ya dharau, kudharauliwa. Taifa la Israeli linaonekana taifa ambalo halifai, kwani amekosa shujaa mtu mmoja ambaye akiinuka kama shujaa taifa linapata heshima. Kanisa zimekosa heshima. Why? Watu wamekosa watu wenye ujasiri wa kusimama wakasema tumepewa roho ya imani na kutoogopa. Hey. Familia zimekosa heshima. Why? Wamekosa watu wenye uwezo wa kusema kaongea kwa niaba ya hizo familia. Roho ya hofu inaambatana na roho ya dharau, kudharauliwa. Bwana asifiwe. Mtu anayejiamini haogopi chochote, hawezi kumdharau. Aibu. Kwa Israeli alitembea kwenye aibu kwa sababu alikosa mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kitu anafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa roho ya hofu imebeba aibu, imebeba utumwa. Mwisho kabisa, roho ya hofu imebeba utumwa. Roho ya hofu imebeba utumwa. Unapokuwa na woga, wewe ni mtumwa, utatumwa tu. Niliwaambia maskini hawezi kuwa na heshima. Maskini kijana siku zote. As long as wewe ni maskini, wewe ni kijana, utaagizwa na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Roho ya hofu imebeba utumwa ndani yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Ibrahimu alipoingiwa na roho ya hofu kwa sababu ya giza, maandiko yanasema akamwambia, taifa lako litaenda utumwani kwa miaka 400. Taifa la Israeli likaa Misri miaka 400. Kwa nini? Ni kwa sababu Ibrahimu alishindwa kuchunga ile sadaka, akaingiwa na hofu akasinzia. Hofu ya giza inampiga Ibrahimu akasinzia. Maandiko yanasema akashindwa kulinda ile sadaka na ndege akatua juu ya ile sadaka. Baada ya Mungu anamwambia, wewe utaenda vizuri, lakini uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Kwa Israeli imekaa utumwani miaka 400 kwa sababu ya hofu ya Ibrahimu. Kasoma andiko vizuri utaona. Tumeishi maisha ambayo hatustahili kuishi kwa sababu tunaogopa. Tumedharauliwa kwa sababu tunaogopa. Hey. Tumeshindwa kufika mahali kwa sababu tunaogopa. Tumeshindwa kupiga hatua. Why? We are afraid of. Tunaogopa watu, tunaogopa kuanza, tunaogopa kushindwa. Usiogope chochote. Tunaogopa maadui, tunaogopa mambo, tunaogopa maisha. Don't get afraid of. Hey.
Anahitaji mashujaa. Maandiko anasema akaambia Israeli, Musa akaambia Israeli, msiogope chochote. Mungu anatembea ambao ni majasiri, hawaogopi chochote, ambao wako tayari kusimama na kwenda kwa amani ya Mungu, maana Mungu amesema hawaogopi chochote. Why do you fear? Hata magonjwa unahitaji kuyaogopa. Yesu alimwambia Lazaro, ugonjwa huu si wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kweli una ugonjwa, lakini haina maana ugonjwa huu ni kwa ajili yako. Usiogope ugonjwa uliye nayo ndani yako ni zaidi ya huo ugonjwa, sio kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Why are you afraid of? Wengine tunaogopa maisha. Ukiona maisha ni kama hautafika unakoenda. That is the spirit of fear. Hauwezi ukafanya chochote, you are afraid. Adui anatumia silaha ya hofu kuwapiga watu. Lakini habari njema asubuhi ya leo na mchana huu ya kuwa Mungu anataka watu ambao hawako tayari kuogopa. Taifa la Israeli walipoenda kwenye nchi ya ahadi, waliingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya woga, wakawa wameangalia hivi. Mpaka Mungu anawaambia, ninyi mtakaa leo mpaka lini? Kwa nini hamuingii na kumiliki nchi? Watu walegevu hawezi kumiliki. Sasa niwaambie, hata kumiliki hela inahitaji ujasiri. Bwana asifiwe. Yaani ukipewa milioni 10 hapa, mwingine atakupatia hata njia ya kupita. Unaona nitaenda wapi? Watanikamatia pale darajani, wataniua. Hata kumiliki hela inahitaji ujasiri. Watu wenye mioyo migumu ndio wanaweza kumiliki hela. Moyo wako laini laini hauwezi kumiliki hela, utamiliki 500 na 10,000 mwisho. Hata kumiliki hela unahitaji moyo wa ujasiri, moyo mgumu. Hata kufanya biashara, kufanya mipango, kufanyaje? You need to have heart, take courage. Mashujaa wote waliotembea na Mungu ni watu ambao walikuwa hawaogopi chochote. You are afraid of everything. Unaogopa watu, unaogopa maneno, unaogopa shetani, unaogopa mizimu. Yaani wewe kila kitu ni kuogopa. The spirit of fear. Kuna watu wamekwama kwa sababu ya kuogopa. You are afraid. Unaogopa kuanza, unaogopa kuchukua hatua, unaogopa kuinuka, unaogopa kusimama, unaogopa mateso, watesi, unaogopa maadui, unaogopa mateso na majaribu. Sikiliza, hatukupewa roho ya hofu. Haya maneno machache hapa. Kile kitabu cha Isaya, kile kitabu cha Isaya. Unahitaji kutake courage. Vaa moyo wa ushujaa. Isaya 35. Isaya 35. Isaya 35. Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kuinuka na kuanza kama shujaa. Unapoonyesha alama ya kuanza, Mungu anatembea na wewe. Isaya 35:3. Andiko nasema, tieni nguvu mikono iliyo dhaifu, wafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope, tazama Mungu wenu anakuja na kisasi. Anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, wafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Bwana asifiwe. Usiogope. Haijalishi unapitia nini, usiogope. Haijalishi yako ikoje, usiogope. Anasema waambieni, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Nimekuja kuambia kwamba tumekwisha kuanza mwaka, mwezi wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, Jumatatu sasa. Usiogope, nyanyuka kama shujaa, kabili hatima yako, kabili Yeriko yako, kabili Kanaani yako, usiogope. Bwana asifiwe. Nampenda Daudi. Paulo anasema kitabu cha Zaburi 46:1. Ndio namaliza hivi. Nataka uiambie roho ya hofu na mashaka ndani yako. Na kwa mimi sio mtu wa kuogopa. Inawezekana umetishwa. Kuna magonjwa yamekutisha, umetishika. Kuna hali zimekutisha, umetishika. Daudi anasema Zaburi 46. Zaburi 46:1 na 2. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tukaonekana tena wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa inabadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Anasema hatutaogopa. Na kuogopa ni alama kujidharau. Mimi siwezi, mimi siwezi kusimama, mimi siwezi kwenda. Kwa kuogopa ni matokeo ya kujidharau. Daudi anasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tukaonekana tele kwa wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, hata kibadilika nchi hatutaogopa. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatutaogopa. Zaburi 23:1. Nataka nimalize hapo tuombe. I don't want to use so much time today. Roho ya hofu. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya roho ya hofu. You are afraid of something. Zaburi 23. Nimekwambia hofu imekwamisha watu wengi. Shetani atakwamisha maisha mtu, anamtia hofu ndani. Baada hapo anamshambulia. Anamuonesha majaribu alionayo. Anamuonesha maskini alionao. Anamuonesha background alionayo. Anavunja imani ndani yake. Anamwambia haiwezekani tena. Anamwambia ni wakufa kabisa, hutainuka tena. Anamwambia wewe tukafanya chochote. Anamwambia wewe hauna pesa. Anamwambia wewe hauna elimu. Anamwambia huna uchumi mzuri. Anamwambia wewe hauwezi ukatoka hapa. Anamwambia wewe tayari kweli kuna laana za ukoo. Kwa mwisho matokeo yake, as you get those information, unashangaa moyo wako unainama, unashangaa moyo wako unakonda, unashangaa unazidiwa huwezi kusonga mbele. Lakini habari njema ya kwamba hauhitaji kuogopa kabisa. Unahitaji kusimama na Mungu na kujipa moyo mkuu kabisa. Maandiko yanasema Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kaniimarisha majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. 4, na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari anasema na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ni kweli umeugua ugonjwa na kusumbua. Don't get afraid, usiogope. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yani umefika dakika ya mwisho kabisa. Yeye anasema sitaogopa. Why? Kwa sababu gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Ukitaka Mungu akutumie, kuwa ni mtu ambaye haogopi. Taka Mungu awe na wewe, kuwa ni mtu ambaye ana imani. Mwanadamu Mungu aliyemuumba kaokoka, hatembei na kalkuleta mahesabu, anatembea na neno, anatembea na sauti ya Mungu, anatembea na ramani ya kimungu. Mungu anataka watu ambao hawako tayari kuogopa. Mungu hatumii watu waoga. Ukiwa Mungu atakuita, lakini lazima kwanza hakikishe anakupa ushujaa. Alimwambia Gideon, ewe shujaa. Why? Mungu hafanyi kazi na watu waoga. Alimwambia mtu yeyote, alimwambia Joshua, kuwa na ujasiri mwingi, usiogope, kwa maana wewe ndiye ambaye utakuja kuwarithisha watu hawa nchi yao. Mungu anatembea watu ambao wana imani. Na anasema nitapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. I won't fear. Haya. Maandiko yanasema kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Usiogope chochote. Why are you afraid? Kwa nini unaogopa? Kwa nini umeogopa? Kwa nini moyo wako unayeyuka? Kwa nini moyo wako umeinama? Kwa nini umejaa mashaka ndani? Mashaka ndani. Kwa nini moyo wako umeinama? Kwa nini moyo wako umeinama? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hauoni kuendelea mbele? Kwa nini unaona milango imeziba? Kwa nini hauoni kusimama? Kwa nini hauoni mpenyo tena? Kwa nini hauoni matumaini tena? Mungu anataka ambao wako tayari kusimama bila woga. Maandiko yanasema kwa habari ya wakoma wanne waliposema tukikaa langoni hapa tunakufa, tukionea jeshi tunakufa. Wakasema tuogope jeshi, pote la pote twende. Walipokuwa wanalionea jeshi, maandiko yanasema Mungu alipoona ni majasiri, alipoona hawaogopi, maandiko yanasema vishindo vyao akaviongeza sauti. Ile jeshi la Washami wakasikia vile vishindo vya wakoma kama vishindo vya jeshi kubwa. Oh my God, unaowaogopa na wao wanakuogopa. Wakati wakoma wanaogopa jeshi la Washami, jeshi la Washami linaogopa wakoma. Wao ni kwa sababu Bwana alipoona ni majasiri, aliona uoga, akawapa vishindo, vishindo, majeshi ya maadui yakakimbia. Ukisimama kwa imani, maadui wanakimbia wenyewe. Haleluya, Umeinama? Kwa nini umeshindwa kuanza? Kwa nini umeshindwa kupiga hatua? Kwa nini umeshindwa kusimama? Kwa nini unaogopa na mashaka moyo wako? Kwa nini imani yako imepotea? Kwa nini tayari umeanza kuzama kama Petro kwa sababu ya hofu? Kwa nini unatizama mazingira? Kwa nini unatizama yanayoonekana na kutia hofu? Kwa nini unasikia maneno ya watu? Kwa nini unasikia maneno ya watu? Unahitaji kusimama kwa imani. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Hauhitaji kusita, unahitaji kusimama kwa imani kama shujaa na kutoogopa. Unaweza kusema kwa miguu yako, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita wala moyo wangu haina furaha naye. Maandiko yanasema unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Daudi anasema mimi sitaogopa, hata kibadilika nchi sitaogopa, hata tukibadilika sitaogopa, hata nikifukuzwa kazi sitaogopa chochote, sitaogopa chochote. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa chochote, hata nikibaki mwenyewe sitaogopa chochote. Hiyo hofu ya giza haitanisumbua, hiyo hofu ya magonjwa haitanisumbua. Kwa nini Mungu anasema usiogope? Musa akawaambia Israeli ya kwamba hawa Misri mnaoona hamtawaona kabisa. Simameni imara mkauone wokovu ambao Mungu atawafanyia leo. Mungu anahitaji kuachilia wokovu, lakini condition ni kwamba lazima hakikisha moyo wako uko imara, moyo wako umeambatana na Yesu. Haijalishi mazingira, haijalishi hali unayopitia, haijalishi chochote. Mwenye haki anaishi kwa imani. Daudi anasema sitaogopa iyobadilika nchi, mimi sitaogopa. Hata kibadilika mazingira sitaogopa, hata mambo yakitisha sitaogopa, hata kama hali zinatisha sitaogopa, sitaogopa chochote, sitaogopa wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Mimi sitaogopa wanadamu, sitaogopa watu, sitaogopa wale ambao uwezo wao ni kuwa mwili tu, hawezi kuua roho. Sitaogopa wachawi, sitaogopa waganga, sitaogopa maneno yao. Mimi nitamwandama Jehova, sitaogopa. I will not fear, sitaogopa. Mungu anatamani jitie moyo wa kutoogopa. Haijalishi haya ambayo unayafanya, mengine ni kama yanazama, lakini usiogope. Mengine ni kama amekufa, lakini usiogope. Mengine ni kama ana dalili ya uhai tena, lakini usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope, usiogope. Jehova ndiye muumba wako. Usiogope, uliyembeba ndani yako ni mkubwa kuliko aliyeko duniani. Usiogope watu watasema nini. Usiogope. Shakatamando. Hatukupewa roho ya hofu. Usiogope, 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 usiogope. Raka pasiko tori. Kuna wengine ni kama hali zenu unaona zinakufa. Umeweka mipango, mipango ni kama tayari ndio kwanza mwezi wa tatu inaishia. Umeweka malengo ni kama unasema na mwaka huu ni kama mwaka uliopita. Mwaka huu utafanana na mwaka uliopita. Maandiko yanasema Bwana hataacha mateso inuke mara ya pili juu ya maisha yako. Haya mateso huu mwaka hautakuwa kama hiyo, usiogope. Sema usiogope. Huyu anaye ndani ni mkubwa kuliko haya ya dunia. Yesu uliyemwamini mkubwa kuliko ile jaribu yako, kuliko hayo mazingira, kuliko upepo na vimbunga. Yesu uliyemwamini yeye ni mkubwa zaidi ya maneno ya watu. Shalaka saina manto. Usiogope kabisa. Nataka niabudu Mungu kwa dakika chache. Wana wa Israeli waogope. Musa akawaambia msiogope, mkaone mkono wa Bwana, mkaone njia atakayofanyia. Roho ya hofu inaziba milango, roho ya hofu inaziba njia kabisa. Na inataka Bwana akupe roho ya ujasiri, nataka Bwana akupe roho ya kusimama imara kwenye ile pito lako, usiogope. Nataka niabudu Mungu kwa dakika chache. Jesus. Watu wasitoke nje, tuabudu Mungu kwa dakika chache. Nataka tuabudu Mungu kwa dakika chache. Yale unayoogopa ndio yanakupata.
Sitaogopa. Yawe ni majaribu, sitaogopa. Yawe ni maneno ya watu, sitaogopa. Iwe ni njaa, sitaogopa. Iwe ni hali ya kutisha, sitaogopa. Iwe ni vitisho vya bosi kazini, mimi sitaogopa. Maana ni Yesu anayetengeneza njia pasipo na njia, ile ambayo ni njia ya Yesu. Wimbo utaweza kumaanisha, wimbo utaweza kumaanisha, hawezi kufa. Hiyo kazi haitakufa, haya malengo yake hayatakufa. Rakosta teria, usiogope kuchekwa, usiogope kuachwa, usiogope watu. Mimi sitaogopa, mimi sitaogopa, mimi sitaogopa, mimi sitaogopa. Hey! Hata nchi ikibadilika sitaogopa, hata watawala ikibadilika sitaogopa, hata mafuriko yakija sitaogopa, hata upepo ukija ukivuma sitaogopa. Roho ya hofu imekwamisha watu, roho ya hofu imetesa watu. Eko sakaya ila boshantarabasia shantarabasia kanda shantarabasia, sitaogopa. Daudi anasema sitaogopa, sitaogopa. Paulo, sitaogopa. Eko saka yangu, sitaogopa chochote, sitaogopa wanadamu. Jesus Christ, Jesus Christ. Amen. Ukiwa umefumba macho hapo na kinanda kinalia, nataka ufikirie juu ya maisha yako. Ni kitu gani kinatesa moyo wako, kinatia hofu ndani ya moyo wako?